Sana DJ Spider. Wasee mpo? Mpo? ODM. ODM. Mimi leo nina furaha sana kuwa hapa. I'm inspired by the governor of Siaya, James Orengo, ambaye ametuongoza kama team hii yetu. Imagine Orengo huyu, when I was just born, he was fighting for multi-party democracy in Kenya. Na hata leo anaendelea kupigania uhaki na usawa katika nchi yetu. Na pia nirudishe shukrani kubwa kwa deputy party leader wetu ambaye ni Godfrey Osotsi, pia kwa kutuongoza na kutembea na sisi kama vijana ambao tumeamua kutembea pamoja tuweze kubadilisha nchi yetu. We are wondering why our party ODM would want to associate with this kleptocratic and lunatic regime ambayo imeonyesha kuwa inaweza ua hawa vijana wote na mambo inaendelea ni kama kawaida. Nyinyi mtakubali turudishe hawa watu? Mimi mmeona nimekuwa nikipigania mambo ya afya. Kuna daktari hapa amezungumza mambo ya afya. The health sector in this country is messed up. The education sector is messed up. 600,000 young people who are supposed to join grade 10 haven't gone to school. Capitation ambayo inafaa kuenda kwa technical training colleges na university, pesa hizo hazijatumwa. Huyu William Ruto amepandisha budget ya State House kutoka 4.5 billion in 2022 to 17 billion today. Yet watoto kule Northeastern hawaendi shule kwa sababu there is no feeding program. Pesa yote William Ruto amechukua, ameanza kukua sponsor wa ODM. Hivyo ndio sisi tulilelewa. We will not allow ODM and those people that are walking around with their stomachs ambao they want us to live with borrowed values. ODM ni chama ya kutetea raia. ODM ni chama ya kutetea wananchi na ODM ni chama ya kuheshimu katiba, sivyo? ODM NDC inaitwa na Secretary General. Na Secretary General wetu ni nani? Secretary General wetu ni nani? Na ndio tunawaambia hivi. Wewe William Ruto, tulikuwa na 10 point agenda. Tukasema kuna moja hapo ya kusema mambo ya corruption iishe. Mambo ya corruption imeisha. Kwa hiyo 10 point agenda kulikuwa na ingine ya freedom of association. Hiyo mambo mnaona inatendeka, ndio mnawaona wanatuma polisi hapa. And we want to tell that legion of fearful members and William Ruto, we will not allow you one extra minute in power in 2027, sivyo? Mimi nawashukuru kwa kuja hapa na nawashukuru viongozi wote kwa kuja hapa. Tuendelee kutembea pamoja na waambie pia Jumapili tutakuwa kule Mombasa, Tononoka Grounds. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, asanti, tunaenda kwa haraka. Mheshimiwa Babu Owino wakati atakuja atatambulisha wale viongozi wengine wote. Sasa wacha nimuite mzee wetu ambaye yeye ametusaidia kuandaa mkutano wa leo, Mheshimiwa Ruben Ndolo.